Sasa guys, 3 months ago, a friend of mine, an informer from the house on the hill, called me akaniambia how his boss Kasongo is frustrated with the Mount Kenya elected leaders and other leaders. And he told me he was frustrated because even after giving them money and whatever they needed to go and try to woo the people from the mountain to support him in the 2027 general election, wameshindwa kurudi kwa ground na kuconvince watu. Wanakula pesa, wanamdanganya, wanaenda ground, imekuwa hostile kwao. And so he told me that the president was forming another team chini ya maji yenye hataki kufukuza hawa juu akiwafukuza bado atalose. So he was doing this, he was forming another team chini ya maji yenye ita replace hawa unknowingly, ikuje imsaidie kumuuza Mount Kenya. Now the reason as to why sikutoa hiyo information ama nini, sikuwa nimeconfirm, na akaniambia, "I want you to observe something." Do you know what he told me to observe? He told me William Ruto ata launch a number of parties using some people in the mountain wenye mnawatambua na mnawajua, na hizi chama zitakuja zikuwe ni kama ziko side ya mwananchi na zitajiunga na United Opposition. Hizi chama ambazo ataleta Mount Kenya using his proxies, wale watu ambao wamekataliwa na nini na DCP na hizi chama zingine watakuja wote na other new members watakuja wote waingie kwa zile chama, ndio aweze kusimamisha watu 2027, akuwe na watu kwa bunge from the mountain na all over the country. Now after my observation, there were a few parties that I know zenye zimejaribu kuletwa huku na hadi wenyewe wanaogopa kuzilaunch kwa sababu already watu wameongea maneno mingi kuzihusu na kina zimenemiwa as yellow nini small wheelbarrows in the mountain, especially in the mountain. So those people who are to be used, they don't have courage to come and out them. Sasa kadi yake yote imeanguka. Now on Thursday, no, on Wednesday, he told me that now imekuwa ngumu kulaunch hizo chama na ameona hawezi na zitaweza kwa sababu watu washakata na washajua. He wants to use the smaller parties in United Opposition to do whatever he wanted to do with the new parties. Na nikiangalia hivi maneno venye inaenda, nikiangalia maneno venye inaenda, and he is willing to sponsor them, to sponsor even the candidates and everything, as long as party iko attached to the United Opposition, kwa sababu anajua it is very easy for someone with resources and attached to the United Opposition to run and get elected or re-elected than using a new party yenye ataleta through his proxies. Nikiangalia venye maneno inaenda na nikichunguza nione hivyo venye maneno inaenda, there is something you people should, and I'm very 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 happy for Kenyans, for Kenyans, the entire nation and Kenyans at large can read through William Ruto eyes and lies. I tell you, at this age and era 2026, hata uite Makache, hata uite Made, hata uite nani, hata uite Wajuza, hata ufufue kina nani, hata uite wafu StateHouse, Kenyans can read through your cards.
And there is nothing that will go. Even those people who are close to you are tired of you, because you are a greedy president who does not even value the people who work for you. Hautaepuka one term. Na si one term peke yake. William Ruto will never be anything in this country again. Because umeharibu nchi yetu. Na ndio maana kila mtu ulikuja ukaingia na jina ya Mungu. Mungu mwenyewe amekuachilia. You led to the people through, amekuachilia na ameachana na wewe kabisa. You will serve as a lesson, as a lesson. Hakuna kitu itakuokoa. Na umeharibia watu wenyu. Of which we know the Kalenjin community pia wamechoka na wewe kabisa. Because everybody is suffering in this country. So hata ujaribu kufufua wafu, ulete vyama, ufanye nini, you sponsor, we know, we are aware even you are willing, and there are some of the candidates, aspirants that will come through parties like DCP with huge resources. Ndio wakiingia bunge waende side yako. Tunajua. And people are aware. Na tumesema hivi, wale wasaliti wote, hata wakuja na chama ya DCP, hata wakuja na chama ya PNU yenye iko nini, hata wakuja na chama yenye iko Wiper yenye iko hii side yetu, hata wakuja na Jubilee, hatutawachagua. Hatutawachagua. Mahali tutajua mtu ni msaliti kama amesimama na chama ya DCP, tutachagua another person akuwe independent ama chama ingine. Mahali tutajua umesponsor mtu na Wiper, hatutachagua huyo mtu, tutachagua mtu mwingine. Hatutakuletea watu kwa bunge. We won't allow that. Na ni one term.
Kenyans, Kenyans, you need to wake up. Kenyans, we need to wake up. There is a time nilisema hapa, the presidential elections zinafaa zifanyike in August 2026, the 2nd August of 2026. Watu wakanipinga, watu wakabishana. Pia kuna jamaa alikuwa anaitwa huyu jamaa wa pikipiki Ponki. Kuna time tena alisema elections za presidential elections zinafaa zifanyike 2nd August of 2026 na sio 2027, kwa sababu the new constitution that was passed ilisema, na wameweka na wamestate detailed information wakisema elections should not be happening after every 5 years. The elections need to happen in the second Tuesday of the fifth year, not after the fifth year. Umenishika kweli? The new constitution that was passed, it said, and it is meaning, and it has been detailed, and the information is there. Inasema the presidential elections should be happening in the fifth year, not after 5 years. So hii yenye wanaforce ati presidential election ifanyike in 2027, that is not in the constitution. Hiyo ni after. And if they want to follow the constitution, inafaa ikuwe in the fifth year. So if it is happening in the fifth year, elections, the presidential election zinafaa zifanyike huu mwaka in the second Tuesday of this month, which is tarehe 11 of this month. So the presidential elections needs to happen this month on 11th, because it is the second Tuesday of August. I hope I'm saying the correct date. Wacha ni confirm. Now, nilisema hiyo kitu, watu wakaanza kusema, oh, nini nini, hata hujui sheria, hujui nini. Nikasema ni sawa. Pikipiki Ponki alikuja akasema the same same thing. Yes, second Tuesday itakuwa ni tarehe 11 this month. That is when elections are supposed to happen. Now, tutoke kwa Pikipiki Ponki, tutoke kwa mimi. Wacha tuende sasa kwa judge. Now, there is a judge pale kwa High Court, anaitwa Judge, nitawawekea hapo, anaitwa Judge who? Justice Mugure Thande, judge of the High Court. Amesema hivi, a declaration is hereby made that the holding the next presidential election on any other date other than the second Tuesday in August 2026 violates the Constitution and will consequently be null and void. Hello? Kenyans, hello?
A declaration is hereby made that holding the next presidential election on any date other than the second Tuesday in August 2026 violates the Constitution and will consequently be null and void. Elections, the presidential elections are supposed to happen this month on 11th August, because it lies in the fifth year, not after the fifth year. Na hiyo ndio mambo iko. Sasa wacha tuone ni nini kinaenda kufanyika. And nothing is happening. Watu wamenyamaza, watu wametulia. But now somebody is violating the constitution, especially IEBC. Wamekaa. And that is why they delayed kuchagua chairman wa IEBC. Since Chebukati died, wamekaa sana bila kuchagua. They knew it was a strategic plan to delay kuchagua the IEBC chair ndio elections zisifanyike huu mwaka. So ndio watasema hatukuwa na time, hatukuwa tumejipanga, nini nini, things were not there. Ndio hiyo sasa. Halo, watu ni wajanja hapa nje. They're violating the constitution. Elections zinafaa zifanyike huu mwaka.
Wachani niwaambie kitu ingine itauma nikiambia watu jamii zingine zote, na mtazidi kuona Wakikuyu hata wameamua, si lazima wachukue urais. Wacheni kuwatisha, si lazima wachukue urais ama unaibu rais. Hiyo pesa mnafikirianga ati Wakikuyu huanga naendeleza kaunti zao ati kwa sababu kuna kuanga na rais pale mbele wao anaitwa Atiriri, na kuna yule deputy anaitangwa Atiriri, ati ndio kaunti zao ati zinaendanga mbele na ndio maanake wanakuanga na mali hiyo ng'o watawapatia. Na Wakikuyu, wacheni niwaambie, wacheni hao vile watu wanawachukia, wapatieni wakuwe viongozi. Tutakuwa sasa tunarudi pale kwa nini, kwa kitabu ya ukumbusho, tunawauliza, mlikuwa mnasema Wakikuyu ati ndio wako wanataka sijui Kenya iendelee mbele. Na ukiangalia wakati wa Mwai Kibaki, Kenya alikuja kutoa mali ilikuwa imeachwa na Daniel Toroitich arap Moi kwa shimo. Uhuru Kenyatta akakuja akaendeleza maono ya Mwai Kibaki ya Vision 2030. Saa hii my brother here, huyu William Ruto, William Kipchirchir Samoei Arap Ruto. Saa hii anakulia hiyo vile sasa kwa comfort zone, anakulia ile kazi yote ya Uhuru Kenyatta na Mwai Kibaki. Hakuna kazi anafanya, kwa sababu hata zile unaona anaenda anazindua zile miradi ilikuwa imezinduliwa na nani? Na Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo nyinyi Wakikuyu msijali, mkikaa opposition hata ndio mzuri. Kama mtakaa, kama Mungu alisema mtakaa, ndio mzuri, kwa sababu hao watu wache kiburi, wasifikirie ati labda mlikuwa mna, tuone kama hao watakuwa sasa. Siku moja watatoka wote waseme hata heri Mkikuyu. I'm telling you the truth. Hao watu mentality yao niliwaambia, wanasemanga ati Mkikuyu anaendanga anapewa pesa hivi, handout hivi na rais wao. Hii mali Wakikuyu wanakuanga nayo, wanafikirianga ati ni kupatiwa hivi. Maendeleo wanafikirianga ati inatoka kwa huko Statehouse, inapelekwa mpaka huko mashinani. Hapana, ujinga yenu ni nyinyi jamii zingine mnachukia Wakikuyu. Ubaya ni MCA wako, ubaya ni huyo MP wako, ubaya ni huyo governor, ubaya ni huyo women rep. So wacheni ujinga ya akili. Mtakuja kurealize Mkikuyu alikuwa anafanya kazi na Mkikuyu hajipendi. 'Cause Mkikuyu huanga anajiuliza, sasa hata nikikula hii yote, nikule kwa sababu ya familia yangu, sijui watoto wangapi, ni nyanyasa wananchi mamilioni. Lakini hawa wetu wanakula mpaka wanakula ya kesho na kesho kutwa.
Mr. President, the reason why you're going to be a one-term president is simply because of so many reasons. Wakenya wameumia under your rule. Ask any Kenya kama ako ready kuvumilia tena miaka zingine 5 zako. Hakuna Mkenya ako tayari tena. In fact, mtu akisikia hata anaanza tu kulia, anaanza tu kuogopa. Kenyans are tired with you, Mr. President. Umeumiza watu. One of the things yenye umefanya makosa sana, you have overtaxed people.
Alafu watu waone hiyo pesa yenye wanataxiwa inafanya nini. The only thing wanaona inafanya ni kwenda kuhonga voters billions and billions of money, taxpayers money. Hakuna kitu kingine wanaona ameendelea, wanaona amefanya. Mara tu ingine unaambia sijui tukuwajengea sijui Talanta Stadium, ingine sijui ati kutengeneza barabara. Barabara yes ni mzuri, but huu mtu wa chini anahitaji pia pesa kwa mfuko, anahitaji pia kuendelea na mambo zake. So when Kenyans see you've overtaxed them, okay, like for example, the government is the biggest employer. Hao wafanyikazi wote una overtax, na hiyo pesa una overtax, hakuna kitu Wakenya wanaona unafanyia au yenye una overtax. The only thing wanaona ni hizo pesa kwenda kuhongana kwa maby elections. How do you think hawa wafanyikazi wanafikiria? And most of the government people working in government wana complain sana na wanakulia. In fact, even your own tribesmen, the Kalenjins, the Nandis, wanalia na wewe, wanalia na wewe. Na wanasema huwezi kupigia kura. We meet, tunakutananga na Wakalenjin wengi sana. They keep the Nandis. Wanasema hawezi kupigia kura. Wale wanafanya kazi kwa serikali. They cannot. Because ume overtax. Unapata mtu anakatwa karibu 20,000, 50,000, 10,000. Hizo ni pesa ni mingi. Na the only thing wanaweza hizo vitu zikifanya ni kwenda kuma handouts kwa makura nini, vitu za upuzi. Haoni kitu ya maana hizo pesa zinafanya. Kenyans are bitter. Wakati unakata wafanyikazi, being the government being the biggest employer, una expect pesa ifika aje hapa chini? And then una allocate watu manyumba zenye hata wajui ni manyumba gani, mtu hata hajui ni nyumba gani ameallocatiwa. Yaani anakata tu. For instance, hii serikali iende nyumbani under one term, vile Wakenya wameamua. Awa, na the new president akuja revoke all those programs za housing. Hawa watu wataenda kudai hiyo pesa wapi? Kama si ukora tu inaendelea somewhere, wataenda kudai hiyo pesa wapi? Kwa sababu hata mtu analipia nyumba yenye hajui. Are the business people. Umeovertax the, yani umeingilia biashara, umeovertax kila kitu. The businesses umezi overtax. Kila kitu umeumiza kila kitu. Wakenya wana biashara, si tunaumia. We are the business people, tunaumia. Nothing. Ask any business. Watu wana survive tu. Ukaleti mambo ya SHA, hata ifanyi kazi. Out of 10 people, mmoja tu labda anasema amesaidika nayo. Mmoja tu, ani iko selective leo pia. So Kenyans wamechoka sana na wewe na wanakungoja sana, wako na mauchungu sana na wewe. You know, you rode on hopes of Kenyans 2022 elections na wakakuamini, uliwa promise zenye walikuwa wanataka kusikia na wakakuamini. Wakati unaingia pale ukabadilikia, ukachange. How do you expect them to feel about you? They don't like you. Wamekukulia moto na walikuonyesha tu juzi ni mambo ya Ol Kalou. Na it's everywhere. Kila usidanganyike ati ni Ol Kalou pekee, kila mahali Kenya hivyo ndio kuko. Watakula pesa yako kwa sababu wameamini ni yao, mwarudishia na hawatakupigia tena kura. Kenyans have suffered under your regime. Under Uhuru ndio vitu zilikuwa ngumu, lakini hazikuwa ngumu, at least kulikuwa ni maendeleo. Haikuwa ngumu venye iko under wewe. So umeumiza Wakenya kabisa kabisa, and they are really tired of you. Wanangoja tu 2027. So Petero Pinjes hapa hivi. Follow my TikTok account. We are here to campaign and to make sure like Ruto is a one-term president. Follow this TikTok account. Petero Pinjes hapa. Bye.
Mimi nataka niambie Wajaluo wetu. Mimi sijui kitu mnataka kwa hii government yenye mnasema two term. Oburu alisema anaenda kukimbilia ile kiti ya kuwa senator. Tena juzi nimesikia akisema pia baada ametosha kukua running mate ya William Samoei. Mimi nataka nikuambie, nataka nikuulize swali. Oburu Odinga, Oburu Odinga, nyinyi mkifikiria 2027 anaweza tembea rally kama tano, atembee kutoka asubuhi hadi jioni? Anaweza tembea? Hawezi tembea. Oburu, mimi nataka nikuambie kitu moja. Kama unataka kusimama kama deputy president, nataka tukufungie kwa nyumba tutupe tear gas tano. Ukitoka nje tunakupatia deputy president. Na kama utakufia ndani tunaenda kukuzika. Orengo kutupa hata 100 atatoka kama anatembea tu hivi kama kijana. Orengo bado ni Gen Z. Mr. Speaker, mimi wacha niwaambie kitu moja. Nimesikia kuleta hapa mada ati Yesu, ati Babu na Orengo lazima wakitoka kwa Linda Mwananchi, Linda Mwananchi itakuwa. Mr. Speaker, wacha niwaambie kitu moja. James Orengo na Babu Owino wakitoka kwa Linda Mwananchi, hiyo Linda Mwananchi hakuna.
Lazima wao jamaa wako kwa hiyo table, kwa sababu Wajaluo wote wenye wako huko kama sisi tutatoka. Tutatoka. Mimi pale Babu anaenda na James Orengo ndo naenda. Na Carol Omondi hapo ndo nafuata. Mimi nataka niwaambie, ukiangalia Kalonzo Musyoka, niangalie Sifuna. Bwana, acha tu niwaulize swali. Uweka hapa Sifuna, uweke hapa Kalonzo Musyoka. Unachagua nani? Sifuna. Unachagua nani? Sifuna. Mimi nataka nikuulize, kutoka 2022 mimi sijaiona Kalonzo Musyoka akitoka nje anataka president. Kalonzo anataka nini? Mnalazimisha mtu mwenye hataki president. Kalonzo mwenyewe anataka ashikwe mkono. Just imagine Sifuna na wakina Babu Owino na wakina James Orengo wametembea Kenya mzima saa hii wakitengeneza hiyo jina sisi ni Sifuna. Alafu mtu mwingine atoke huko hapa Ukambani hata tumpatie.